Nipo hapa jijini Brussels nikimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano ambao unajulikana kama Global Gateway Forum, ambao kimsingi ni mkutano ambao umeandaliwa na Umoja wa Ulaya. Ilikuwa ni lengo la kushirikiana na dunia katika kuleta maendeleo. Mkutano umefunguliwa rasmi jana, umehudhuriwa na wakuu wa nchi na wakuu wa serikali wapatao 90, ikiwemo marais na mawaziri wakuu kutoka nchi mbalimbali ya Afrika, Asia pamoja na Ulaya. Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimehudhuria katika mikutano iliyoendelea mitatu mikubwa. Jana ukiacha mkutano wa ufunguzi, nilipata nafasi ya kuhudhuria mkutano ambao nimeshuhudia kutiwa saini kati ya European Union kwa maana ya Umoja wa Ulaya pamoja na Benki ya Maendeleo ya Ufaransa AFDB kuhusu kuendeleza mradi wa umeme wa Kakono kule jimbo la Misenyi mkoani Kagera. Mradi ambao utazalisha megawati za umeme 88 kupitia mto Kagera, na mradi huu ni muhimu sana na tumepata itakuwa ni gharama yake ni bilioni 800 na tumepata msaada kwa maana ya grant kutoka European Union jumla ya shilingi bilioni 95. Mradi huu kwa ajili ya kuzalisha umeme, na kama mnavyofahamu mkoani Kagera tunatumia umeme unaozalishwa kwa njia ya majenereta yanayotumia mafuta ambao ni umeme ghali sana, lakini pia sio njia nzuri katika ulimwengu wa leo wa kutunza mazingira. Lakini baada ya hapo nimehudhuria jana mkutano muhimu sana wa kujadili kuhusu matumizi na uendelezaji wa madini ya kimkakati, yani critical raw minerals, ambayo sasa hivi dunia inapoelekea katika swala zima la dunia ya kijani, kuacha kutumia njia za nishati ambazo sio nzuri kwa mazingira. Sasa dunia inakwenda kwenye kutumia madini ya kimkakati. Madini ni pamoja na lithium, cobalt, manganese, nickel na mengine mengi. Huko ndio dunia inapoelekea. Mjadala huu ulikuwa ni muhimu kwa sababu lengo kubwa ni kwamba nchi za Ulaya, Marekani na nchi zingine Asia, kwa kweli zina njaa ya madini katika njia za kutengeneza batteries ambazo zitatumika kuendesha magari badala ya kutumia mafuta. Kwa mjadala wa jana katika nchi za Kiafrika tumesisitiza sana kwamba nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania tuna madini haya kwa wingi, lakini nataka kuona kwamba madini haya swala zima la uzalishaji, uchimbaji, lakini muhimu kuongeza thamani ufanyike Afrika. Kwa hiyo tumetoa wito maalum kwamba viwanda vya kutengeneza battery viwekwe katika bara la Afrika, na sisi Tanzania tumeweka msisitizo mkubwa kwamba ndio safari kwa lazima turudishe mahusiano, badala ya kuvuna madini haya na kuyasafisha kwenda Ulaya kama malighafi. Sasa malighafi hivi zichakatwe ndani ya bara la Afrika, ndani ya nchi zetu, na viwanda vitengenezwe huko ili vijana wetu wapate kazi na tukuze uchumi. Kwa hivyo tusaidie dunia kutatua tatizo la badiliko ya tabia nchi, lakini tusaidie na sisi pia kupitia mtindo huo tuweze kupata uchumi wetu ukue na vijana wetu wapate kazi. Lakini leo nimehudhuria mkutano mwingine muhimu ambao ulikuwa unahusu ulimwengu wa kidigitali, digitalization. Kama mnavyofahamu, sisi nchi yetu kupitia Mheshimiwa Rais, maono yake ni kwamba tukuze uchumi wa kidigitali. Na mkutano ulikuwa ni muhimu sana kwa sababu ulikuwa unajadili maendeleo ya miundombinu katika digitali, na tumeweza kutoa maoni yetu na tumeshiriki katika mjadala. Lakini muhimu katika hapa ni kwamba nimeeleza kwamba kwa Tanzania digitali tunaenda vizuri sana kwa sababu imekuwa ni nyenzo muhimu ya kutoa elimu, ukizingatia kwamba tuna walimu wachache na kwamba miundombinu ya madarasa haitoshi. Kwa hivyo tumeitumia sana hii njia ya kidigitali kwa ajili ya kufikia wananchi wetu. Lakini tunafahamu vile vile kwamba wananchi wengi kwa sasa wanaweza wakatumiana fedha. Kwa hiyo swala zima la tunaita financial inclusion limefanikishwa sana na ulimwengu wa kidigitali. Lakini tumeona kwamba kwa kweli bado wananchi wetu wengi bado hawana nyenzo za kufikia mambo haya ya kidigitali, na tumetoa shukrani maalum kwa Umoja wa Ulaya kwa jinsi ambavyo umetusaidia euro milioni 35, takriban shilingi bilioni 55 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya kidigitali hasa katika ujenzi wa data center, na tumetoa wito na kuomba kwamba ushirikiano uendelee.
Kwa kweli mambo ambayo yamejitokeza, na mwisho jioni hii tumehudhuria mkutano mzuri sana wa ufungaji ambapo wakuu wa nchi, wakuu wa serikali, mawaziri wakuu wameweza kutoa hotuba nzuri ambazo kwa kweli zimeonyesha umuhimu wa bara la Ulaya kushirikiana na sisi katika maendeleo. Kwa matumaini makubwa sana. Nawashukuru.